Ulimwengu wa soka umewahi kushuhudia mabeki wagumu na washambuliaji hatari kabla yake, lakini yeye ndiye aliyekuwa mbunifu aliyeunganisha mambo hayo pamoja. Alifanya vitu vigumu kuonekana rahisi. Ni kama alizaliwa kufanya sanaa ya ukabaji na ushambuliaji kuonekana jambo rahisi. Kutoka kwenye uwanja usio na nyasi wenye magoli ya miti hadi Estadio Santiago Bernabeu, Roberto Carlos da Silva Rocha, maarufu kama Roberto Carlos the Bullet Man, ndiye mchezaji wa kushoto mwenye akili ya kushambulia kuwahi kutokea katika historia ya soka. Mguu wake wa kushoto umeisaidia klabu ya Real Madrid kutoa zaidi ya mataji 10. Nguvu, uwezo wa kuzuia, kasi ya ajabu. Alikuwa na uwezo wa kukimbia mita 100 kwa sekunde 10 na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ambayo yalifikia kasi ya kilomita 140 kwa saa. Ni mwaka 1997 pale nchini Ufaransa ndipo ulimwengu wa soka uliposhangazwa zaidi kwenye mechi kati ya Brazil na Ufaransa. Ni dakika 21, ubao unasoma bila bila. Brazil wanapata mkwaju wa faulo umbali wa yadi 30 kutoka goli la mpinzani upande wa kulia katikati mwa uwanja. Nyuma ya mpira ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa anaenda kupiga pigo lile, ni Roberto Carlos. Aliweka mpira chini kwa utaratibu, kisha akarudi nyuma kama mita 15, kisha akavuta kasi kuelekea kwenye mpira. Kilichotokea sio Fabien Barthez pekee ndio aliamini mpira ule unakwenda nje, bali uwanja mzima uliamini hivyo. Cha ajabu, ulirejea uwanjani na ukakwama wavuni. That's way, way, way wide of the goal. That's 2 or 3 yards wide, alisikika commentator Andy Gray wakati ule akisema, that is quite a magnificent free kick. I am not sure we will see one better than that for many, many a year. Quite exquisite. Walivyowasoka waliliita shuti lile kama counter clockwise lateral spin kick, ama kwa urahisi banana shot. Ni jezi nambari 3 mgongoni akiwa na Real Madrid, namba 6 akiwa Brazil. Alijiunga na The Galacticos akitokea Inter Milani mnamo mwaka 1996 na aliitumikia miamba hiyo ya Uhispania miaka 11 kabla ya kutimka zake mwaka 2007. Roberto Carlos da Silva Rocha, the Bullet Man.